Karibuni tena Hadija's Kitchen, na leo tutajifunza namna ya kutengeneza au kuandaa vitumbua mchele. Ni vitamu na ni rahisi sana kuandaa na viko very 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 soft. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni utaroweka mchele wako usiku kucha, ama unaweza kuroweka masaa 4 mpaka 6. Baada ya hapo utachuja vizuri, kisha utaweka mchele wako kwenye blender. Baada ya hapo utaweka nazi, tui la nazi, unaweza kutumia nazi yoyote ili mradi nazi. Na kama utatumia hiliki nzima nzima, basi hatua hiyo hapo unaweza kuweka pia na hiliki, yani ukasaga hiliki pamoja na mchele wako pamoja na tui la nazi. Lakini kama utatumia hiliki ya unga utasubiri. Na mimi hapo naweka wali, ni wali ambao umeshapikwa tayari. Haijalishi kama una chumvi au hauna chumvi, unaweza hata kutumia wali ambao umebaki nyumbani kwenye matumizi ya nyumbani, labda mmekula ikabaki, unaweza kutumia na utablendi mpaka isagike namna hiyo hapo. Haya, baada ya hapo utaweka hamira. Hatua hii sasa ndo utaweka hamira, utaweka hiliki yako ya unga kama unatumia hiliki ya unga pamoja na ngano, unga wa ngano. Baada ya hapo utaendelea nini? Utaendelea kublend. Sasa mimi nilisahau pale kuweka hiliki, ndio naweka safari hii mara hii. Baada ya hapo utaendelea kublend vizuri kabisa. Kisha blend vizuri kabisa, uji wako utaonekana hivyo, sio mzito na wala sio mwepesi, upo kati kwa kati. Utaweka kwenye bakuli ambao utatumia kuumua na utafunika vizuri, utaacha umuke. Hakikisha unajidabo, yani unaumka unajidabo mara mbili. Baada ya hapo utaweka yai lako moja pamoja na sukari. Baada ya kuweka sukari utachanganya vizuri, umeona? Na hapo hivyo tumeweka yai pamoja na sukari. Kwa hiyo utachanganya vizuri kabisa namna hiyo, kama hapo mnavyoona nimechanganya uji wangu vizuri, na hatua inayofuata sasa hivi ni ya kukaanga. Hakikisha chuma chako kinapata moto vizuri na mafuta yako yamepata moto vizuri kabla ya kuweka uji wa vitumbua. Umeona hivyo. Na utageuza wakati gani? Utageuza wakati ambao ukiangalia kwenye kitumbua chako pembeni hivi unaona kama kimeanza kupata rangi. Kwa hiyo ukiona pembeni, ukiangalia pembeni kama hivyo na kama imeanza kupata rangi pembeni kama hivyo, hapo naonyesha pembeni pembeni, hata mkiwa mnakaanga mtaona ninachomaanisha. Kwa hiyo ndio itakuwa muda mwafaka umefika wa kugeuza kitumbua chako. Hakikisha moto wako sio mkali na wala hutumii mafuta mengi katika kukaanga. Umeona namna hiyo. Utakaanga kwa muda gani? Utakuwa unageuza geuza mwenyewe namna hiyo. Ukiwa umeupatia moto vizuri, basi kitumbua chako kitaiva vizuri mpaka ndani. Usijaze sana uji wa unga kwenye mashimo hayo. Kuna vikaango vingine vinakuwa na mashimo marefu sana, kwa hiyo wewe usifuatishe urefu wa shimo, unaweza tu ukafanya vitumbua saizi ya kawaida. Umeona natumia mafuta kiasi gani? Hicho kipimo cha mafuta hakijakamilika kijiko kimoja cha chakula. Umeona? Kwa hiyo unaweka tu mafuta ya wastani. Kuzingatia ni kwamba usiweke uji wa vitumbua kwenye hizo shimo hapo kwenye kikaango kabla mafuta hayajapata moto, na usigeuze kitumbua chako kama utaona ukiangalia pembeni hauoni ile ishara kwamba kitumbua chako chini kimepata rangi fulani hivi ambao mnaiona hapo juu. Haya, na hapo mimi nanyunyuzia tu mafuta kama unavyoona, ni sio hata robo kijiko, yani ni kama vile nanyunyuzia tu matonye fulani hivi. Sitaki vitumbua vyangu vijae mafuta kwa sababu sipendi mafuta na wateja wangu wengi hawapendi mafuta. Umeona hicho hapo nitakuonyesha hicho nimekijaza sana. Lengo ya kukuonyesha ni kwamba utakapojaza kitumbua chako kitaenda kinajimwaga hivyo pembeni huko. Umeona? Kinajimwaga hivyo pembeni, na kama hujajua kugeuza kitumbua vizuri kinaweza kukupa shida. Lakini ukiweka tu uji wa wastani kwenye tundu hizo za kikaango chako, hata unini, yani inakuwa inajijenga, yani hakiwezi kikamwaika pembeni, yani kinakuwa kama kimejikusanya vizuri, na hata kwenye kugeuza hakikupi shida.
Namna hiyo. Ni rahisi sana, vitumbua havina kazi nyingi. Na kwa nini tumeweka wali ambao tumeupika? Hiyo ndio siri kubwa kabisa ya darasa letu, ni kwamba wali huo unasaidia kitu gani? Unasaidia kwamba hata ukiacha hicho kitumbua chako nje hata siku 3, bado kitaonekana kama kimepikwa leo. Wewe tu ni utafunikia vizuri kitumbua chako, kisha mnaweza mkajaribu pia, afu mkaniletea majibu. Mkishajaribu hii recipe yangu, funikieni vitumbua vyenu viwili au hata vitatu pembeni, afu njoeni mkiangalia baada ya siku 2 mpaka 3, alafu mtakuja kuniambia vitumbua vyenu mmevikuta na hali gani. Haya, kwa nini tunaweka yai? Tunaweka yai kwa sababu ya ladha zaidi na muonekano mzuri wa kitumbua. Kuna utofauti mkubwa sana wa kitumbua ambacho umeweka yai na kitumbua ambacho hujaweka yai. Kitumbua ambacho hujaweka yai hiyo inakuwa kama vile yani inakuwa haiko soft. Kwa hiyo yai inafanya pia kitumbua chako kinakuwa soft, kinakuwa hakina ile ugumu ugumu namna hiyo. Na mimi hapo kama unavyoona vitumbua vyangu vinaonekana vizuri, havina mafuta mengi. Namna hiyo. Kwa hiyo hatua ni ile ile, utakapotoa vitumbua vyako utaweka mafuta kwenye kila shimo ambalo unatoa kitumbua, na hakikisha hauweki uji kwenye hizo shimo za vitumbua mpaka kikaango na mafuta vitakavyopata moto. Na mimi hapo nimemaliza vitumbua vyangu, vinaonekana vizuri sana. Umeona? Vinaonekana vizuri sana, vinavutia, viko very soft. Umeona namna hiyo, na hivyo ndio namalizia vya mwisho. Namna hiyo hapo, vinanukia vizuri, vinaonekana vizuri, vinapendeza kwa macho na vinashawishi na kutamanisha. Umeona? Wacha sasa tuangalie katikati vinaonekana vipi. Sio ugali ugali kabisa, kitumbua kiko vizuri na kinaeleweka. Natumai mmenielewa. Kama kuna mtu atakuwa na swali, nimechapia katika kuongea, nimeongea haraka haraka, usisite kuuliza.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.